Ndio akupatie ticket. Sasa mimi nataka niambie raundi hii, sisi kama vijana tumeamua hatutaangalia party, tutaangalia manifesto ya mtu atatukujia nayo, na tutaangalia nini ya huyu mtu amefanyia Wakenya. Kama si hiyo, aende huko Karen atafute kura. Na mimi nataka niambie vijana, ile wakati wao wanasiasa wanatutumianga wanatupatia 200 shillings ati tuwapigie makofi. Raundi pia waende wapatie watoto wao na magirlfriend wao na mabibi zao. Raundi sisi watatutumia. Hao watu wametutumia miaka nenda miaka rudi. Hao watu wanatuitishia maandamano, tunaenda maandamano, tukishaenda maandamano wao wanaingia kwa V8, sisi tunabaki tukitembea mguu kutoka town hadi hapa, tunaenda unalala njaa. Alafu mtu anataka wewe umsupport. Raundi kama unataka tuende nao maandamano, lazima tukae na yeye na wewe chini, nini utaniwachia? Kama si hivyo hakuna haja sisi tutaenda maandamano. Na kama unataka kwenda maandamano, hakuna kwenda na gari, itakuwa maandamano kama ya Gen Z, unatembea na mguu. Kama huwezi tembea na mguu, enda na wakina Ruto waende maandamano, sisi tutaenda hiyo maandamano. Na mimi nataka niambie, nataka niongee na wabunge wa Nyanza. Wabunge wa Nyanza ni watu tapeli, wezi, wakora wakubwa. Wale watu wanapenda kusaidia vijana wenye wanawaabudu. Kama huwezi waabudu MP wa Nyanza, hawezi kukusaidia. Saa hii wameona Babu Owino ndo anasimama na vijana, wanampiga vita. Lakini wale wenye hawezi saidia vijana, tunapata Raila Amolo Odinga ameweka karibu. Sisi tunataka tuwaambie Raila Amolo Odinga, tumekubeba ya kutosha, tumechoka raundi hii. Hata wewe tumechoka na wewe. Kama sisi Wajaluo tumesimama na wewe na bado sisi hatuna kazi, bado sisi ndio maskini hali ya juu, tunatembea na vizungu kwa mfuko, lakini hakuna siku ya Raila shakuja hapa tumchukue kijana mmoja ampeleke kazi. Tukisema unasikia watu wengine wanakaanga pale kwa ofisi yake, wana kazi, wanatembelea kiatu moja kama mganga, wana hata wainunue nguo ya 1000 wanakuambia watakuua. Kabla hujaniua, enda uua hata mtu mmoja mwenye ushaiua. Ati goons wa Raila, hata mimi ni goon. Ukitaka kukuja kuniua kuja peke yako, usikuje na group, tuone kama utaniua. Sisi tutawaambia ukweli. Kama mwezi fanyia Wakenya kazi, tutawaambia ukweli. Sisi tulikuwa tunapenda Raila Amolo Odinga kwa sababu alikuwa anasaidia vijana, anasaidia wananchi. Lakini Raila kutoka hesabu ya kitita ya pesa amenyamaza kimya. Akijaribu kuamsha kichwa Ruto anamwambia ndio pesa ingine. Sisi ndio tunatumiwa vibaya. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, popote huko unaenda AU, lakini umeacha Kenya imechomeka. Hata huko AU utachukua, kwa sababu Wakenya wanakulilia, watoto wa watu wanakulilia waende shule, kwa sababu wao unasikia mzuri na vijana watu wanateseka. Mimi nataka niwaambie for free, utaanguka saa 11 kamili. Ule jamaa Djibouti atakuwa amemalizana na wewe, utaenda nyumbani. Na sisi tujue na nani ataenda maandamano Djibouti. Huko Djibouti sijui nani ataenda maandamano. Huko mkijaribu mnachapa risasi ya matako huko Djibouti. Nataka niseme hivi, nimesikia watu wakisema William Samoei Ruto ni muongo ama na deliver. Mimi nataka niwaambie for free, hata DCN wakuwa hapa mimi siogopi. William Samoei ndio mkora mkubwa hii Kenya. William Samoei Ruto ndio mjanja. William Samoei Ruto ndio pastor. Tunataka kusema 2027 William Samoei Ruto utabeba virago zako kwenda Sugoi bila viatu. Na tukubembelezi hiyo ofisi unatoka. Na nimesikia watu wakiuliza jamii gani inaweza kuwa president. Sasa mnauliza nini? Si Kalonzo yako? Nani anaweza chukua? Kama Kalonzo sasa anatetea Wakenya, wengine wamewekwa kwa mifuko wamenyamaza. Unafikiria hata Kalonzo akisema mama Raila, Raila atapigwa tu round one round, ameenda nyumbani, Kalonzo anaingia. Mimi nataka niambie Kalonzo popote huko, ni wakati wako wa kuchukua hii kitu. Hao watu wamekutumia hadi nywele ikaisha kwa kichwa. Sasa at least nywele imeanza kurudi. Maintain hapo, shikilia hapo. Na mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka, usitembee kwenyu, tembea kila mahali, tembea Nyanza, tembea kila mahali, uweke Wakenya pamoja. Hata wewe ukuwe tu kama William Samoei Ruto akikuibia nyuki direct. Nyuki imchome idunge huyu jamaa. Sisi tuwezi bembelezana na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amefanya, sisi tunaongelesha hapa microphone. Angekuwa William Samoei Ruto, sasa tungekuwa na kazi. Na nyinyi wa Kikuyu, nataka niwaambie, hii mzigo nyinyi ndio mlituletea na Chebukati. Nataka niambie Mungu popote huko, kama unajua Chebukati kwa hospitali, inafaa uende unyonge Chebukati saa kufa mara moja. Tusahau mambo ya Chebukati. Mimi nataka niambie Wakenya 2027 tushikane, tupeleke hizi mikora nyumbani. Wale watu wamekaa 30 years, 40 years waende nyumbani. Tutaki kutambua ni nani kwa hii government. Asanteni.
Thank you.
Kuwa katika yani top zero, sisi ndio tuna lead kwa umaskini. Yes.
Wajaluo ndio wana lead kwa maskini, then inafuatwa na Waluhya.
Hiyo statistic umetoa wapi? Hiyo statistic umetoa wapi?
Ni ukweli, iko kwa
Umetoa wapi?
Spika hufai kuuliza.
gazeti ya leo,
Wapi? Gazeti gani?
Sasa
gazeti ya leo.
Hapana.
So Mr.
Ah. Order, order, order.
Speaker,
spika hafai kuuliza maswali kama hizo.
Wewe songa songa tulia.
so Miss
Wewe hiyo umetoa wapi?
Mr. Speaker, iko kwa gazeti ya leo, gazeti
Gazeti gani? Namba 1.
Taifa Leo.
Gazeti gani?
Taifa Leo inawekwa kwa
Taifa Leo.
Bwana.
page, Mr.
Bwana, ah!
Speaker, inaonekana Mr.
Usikuje hapa na propaganda. Gazeti gani umetoa? Wewe.
So Mr. Speaker, mimi nasema hivi Mr. Speaker, ya kwamba Mr. Speaker, unajua mimi nashindwanga kwa nini mpendangi ukweli Mr. Speaker. Nashindwanga sana kwa sababu the moment tuko hapa tuna praise na tuna praise hii chama ya ODM, ndio moment wa itatumiza. So wanakuanga pale wafanyi kazi, then 2027 ikifika ama time ya uchaguzi ikifika, watakuja na jina ya ODM na mtu hajafanya kazi. So tunasema hivi, chama cha ODM mujipange vizuri. Ni nyinyi na sisi. Wananchi wamekasirika sana. Hakuna kazi yenye mwempa na mayouth. Watu wanaumia. Madawa zipo kwa hospitali. Tukienda Luo Nyanza, there's poor treatment. Hakuna stima, hakuna ajira. Mavijana wamegeuka majambazi kwa sababu mtu anatumia jina ya ODM vibaya na amepatiwa power na wananchi afanyie wananchi kazi. So tunasema hivi, kama uta useme swali wewe.
Kuna swali wewe, order, order, kuna swali.
Unajua Mr. Speaker, kuna maswali zingine hata mtu akiniuliza, huyo mtu pia anafaa tu kurizo. Hakuna venye unaweza niambia mimi niko kwa chama cha ODM, mimi sifanyi kazi, eti ni blame huyo mtu na blame chama Mr. Speaker, kwa sababu uko kwa hiyo chama na mwenye chama ni Raila Amolo Odinga, edi anafaa kuambia huyo mtu fanya kazi, na kama watu wa deliver wote waende nyumbani 2027. Chama ya ODM imetupatia women rep fake. Women rep hata hajawahi julikana kama ni nani. Mbunge kazi yake ni kukatia maslay queens, hafanyi kazi. Mbunge wetu hataki kuona msichana mwenye ana shine. So tunasema hivi, mimi kama mwananchi, mimi kama youth kutoka Siaya, tunasema hatutakubali chama yenye inaumiza watu then wanakuja in the name of chama na wafanyii watu kazi. Mbunge wetu unaenda nyumbani. Elisha, wewe unaenda nyumbani. Hautaki kuona madems. Rika yetu umechukua wote kwa sababu uko na pesa. So unaenda nyumbani. Women rep nani anaenda nyumbani? Celestine Ombaka anaenda nyumbani. Au watu wameungana kwa sababu uko kwa chama cha ODM, hawafanyi kazi. Unapata mtu mwenye yuko kwa mtu mwenye hajaelektiwa anafanya kazi kuliko women rep mwenye ameelektiwa. So anaenda nyumbani, na sisi kama watu wa siasa tutakuja na partyless. Hatutaki party. Raila Amolo Odinga hatutaki hiyo party. Hiyo party imechangia watu kuumia Siaya. Imechangia watu kuumia Siaya. Hakuna company. Mumias imekulwa.
Mumias ni Siaya.
Sini jirani.
Sony City imekulwa. Mr. Speaker, iko within, Mr. Speaker. Imekulwa.
Order, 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 order. Oh, beba, beba. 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 Order. Oh, ah, no, no, no.
Ah, Speaker ako sawa, ako sawa.
Oh, bwana. Order, order. Order, order, order. Order. Order.
Tunashindwa.
Mr. Speaker,
Bwana, order. Order. Order hapa.
huyu mtu yeye ana focus na wasichana. Afocus na shida yenye inakumu mwananchi, Mr. Speaker. Therefore, Elisha Odhiambo Akuba 2027 unaenda nyumbani.
Oi. Order.
Unaenda nyumbani. Tunataka watu wenye wako na development, watu wenye wanakuja na acute, watu wenye wanakuja na acute point.
Songa songa hata hiyo siasa hapa.
Pia sisi tumesoma. Kama ni ngumu, nitaenda Marekani niombe Trump pesa nikuje ni campaign nayo, kwa sababu hatutakubali ujinga.
Asante.
Women rep pia anaenda nyumbani.
Number 5.
Kuna women rep anafanya kazi kuliko women rep. Huyo ni Elizabeth Anyango, na huyo ndio tutapatia kura 2027, kwa sababu wengine wenye wamepatiwa kazi wanaumiza Wakenya, wanaumiza Wakenya.
Number 5. Bwana, number 5. Ingia kwa floor.